Lile goli la Morrison, halafu msemaji angekuwa yuko pale Manara. Sasa hivi tungesikia tu wana Yanga wangapi wameshajinyonga kwa hasira. Kwa hiyo mpira ni show, siasa ni show, na show lazima ziwe za kibabe, na Tunduma hatuna shaka na uwezo wetu wa show. Hongereni sana, I salute you always. Asante sana mwenyekiti, asante katibu na timu yenu ya jimbo la Tunduma. Ni show iliyo imara ya uhakika, sio tena ya kimazoea. Na ajenda hii ilikuwa sio maarufu ndani ya chama. Mimi niliwaambia wenzangu nitabaki na ajenda ya Chadema Digital hii ambayo inaonekana sio maarufu, haipambi mitandao. Watu wanataka wasikie mambo mengine ya pambe mitandao. Mimi nikawaambia viongozi wenzangu nitabaki na Chadema Digital mpaka kieleweke, na iko siku mtanielewa nini umuhimu wa Chadema Digital. Lakini na hayo mengine sio kwamba siyataki, hapana, lakini naamini roho na mustakabali wa chama hiki ni Chadema Digital, sio jambo jingine lolote. Mengine hayo ni ya ziada. Ushindi wetu utaletwa na namna tunavyojipanga sisi wenyewe. Ushindi wetu utajengwa na namna chama hiki tunavyojengeana uwezo wa kukiendesha chama hiki. Tulisema hatutaki ruzuku ya serikali. Kama hatutaki ruzuku ya serikali, chama kinajengwa na nani? Na wanachama wenyewe. Wanachama wenyewe wanakijenga chama chao. Watakijenga kama Wakristo wanavyojenga kanisa, kama Waislamu wanavyojenga msikiti, kama Simba wanavyoijenga Yanga, na kama Yanga wanavyoijenga Simba. Tutaijenga sisi wenyewe. Leo ukienda kwenye kanisa, kwa nini kanisa ni imara? Kwa sababu lina taasisi imara mpaka kwenye ngazi ya mtaa watu wanaita jumuiya. Wanajuana kwa sura, kwa majina, kwa umri, kwa vipaimara, kwa komuni.
Kwa majina naitwa Ayubu Sikagonamo, mjumbe wa mkutano mkuu jimbo la Tunduma, nawakilisha taifa. Tuko hapa kwa ajili ya mfumo wetu wa Chadema Digital. Tunachokifanya sasa, tunasajili wanachama kwa mfumo wa kisasa. Kwa tunavyokwenda hivyo, leo tulikuwa tunasajili pamoja na kutoa kadi. Wengi wamesajiliwa na kadi zetu ziko za aina nyingi. Tuna kadi mbalimbali, hiyo inaitwa ya silver. Tuna kadi ya gold, lakini tuna kadi ya kiwango cha juu kabisa. Kusudio ni kwamba sisi tunawafanya wanachadema kwanza wawe wa kisasa, lakini kikubwa ni kwamba tunawatambua wanachama wetu kiuhalisia, kwa sababu hizi kadi ni za kielektroniki, lakini zinalipiwa kila mwaka. Kwa hiyo tunachokifanya kwa kila mwanachadema sasa hivi tunashauri ajisajili, na Watanzania wengine ambao wanatamani wajisajili wawe kwenye mfumo huu, kwa sababu chama hiki ndio tegemeo kwa ajili ya Watanzania. Na sisi tumesema sasa hivi ruzuku ya serikali hatuwezi kuitegemea. Kwa mfano, mmeona uchaguzi uliopita hatuna wabunge tena wale wa kuchaguliwa, kwa hiyo pengine hata ruzuku zetu tunaweza tusizipate. Kwa hiyo tumeamua kuutumia kwamba mwanachadema mwenyewe akijenge chama chake mwenyewe, na ndio maana hizi kadi zipo, ziko kadi za 100,000, ziko kadi za 50,000, ziko kadi za 25,000, ziko za 10,000 hadi 2,500. Kwa ule wa kiwango cha chini kabisa mwanachadema tunakwenda kwa 2,500 kwa mwaka tu inatumika hiyo hela. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya jambo hilo, kuwaunganisha wenzetu, ili hata tunapofanya vikao, hata tunapowaambia tuna wanachama, mtu akiingia kwenye mtandao wetu anaona idadi ya wanachama wa Chadema kupitia mtandao wetu.